Ongea na mumeo alafu muone shemeji yako labda ana nia ya kusema. Kabla hata hajasema ama akisema, mwambie mumeo, huyu shemegi wanisingizia, alikuwa yataka kunibaka.
Ah.
Hey.
Huwa nakupendea hapo swaiba wangu. Yaani bonge la mchongo.
Sasa mwambie huyu alikuwa anataka kunibaka ndio maana yanisingizia.
Wewe subiri. Alafu anavyonipenda yule bodaboda wangu, yule mume yuanipenda we, nakwambia baby, nataka kubakwa.
Ehe.
Yaani ataona kama mbio atakuzimia.
Sasa si ndo nakwambia sasa, ona ukisema hivyo mi najua yule mumeo anavyokupenda atamfukuza kakake, alafu utabaki wewe na shemegi, alafu mtoto utakula raha sasa.
Kweli? Hebu kwanza fanya ngoja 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 ngoja. Fanya haraka nataka niende nikabadilishe hizi nguo asije akaniona, maana yeye anajua mimi ni wa Madera.
Ah, we nawe
Ah.
Wasema pole pole.
Nguo nazo pia za kusumbua.
Mwanaume ana wivu kama ambaye ankula ndimu.
sasa nisikize Swaiba, ya nini hayo yote mtoto? Mi nakushauri mumeo yule tilie sumu, afilie mbali.
Ah.
Ah.
Wasemaje?
Aha. Mi basi mi husna hata nikisema neno kuua, yaani hata si babaiki. Hapa mjini hapa mambo ni mane, yaani wazungu walisema man stop. Wasikia? Sasa kwa hivyo rafiki yangu mi nakwambia utakuja juta, yule mumeo yule ana lolote, yule bodaboda wanongo yule kamuue pesa.
Mwanamke we mbaya kumbe.
Tafadhali usiniite mwanamke anaharibia media under 18.
Ah, kwenda huko.
Hello.
Yaani mimi ni mume.
Usinizeeshe, usinizeeshe.
Sikiliza Swaiba. Hata kama mbodaboda, hata kama hana kitu, yule mume yuanipenda tena na mapenzi ya kweli wewe.
Ule mume ananipenda mapenzi ya kweli, ndugu yangu, hakuna mapenzi siku hizi, mjini hela. Wasikia?
Ongea yote lakini usinitajie kifo.
Wewe wafikiri mimi nikaa na saluni kama hii, wafikiri mapenzi? Hela ndugu yangu, siku hizi tuwabeba paka bugizi, tuachilia wanaume wenye pesa tuwapora. Wewe kwa hatuna mapenzi kamuue yule mumeo bodaboda hana lolote yule mtoto wa kuchakaza huyo. Hebu angalia ulivyotoka bichi ulivyotakata mtoto.
Yaani
Mapeni hayo.
ushaniharibia siku. Wewe chukuliaje kuua? Wewe unaona kuua mchezo mchezo tu.
Ah, kwenda huko.
Wataka niozee jela ili umchukue? Wataka umchukue, nishakuona una nia mbaya wewe.
Nimchukue. Usinishukishe hadhi, mimi niwe na bodaboda. Aha! Husna na bodaboda. We.
Wewe mwenyewe huna mume, hata hujui utamu.
Hebu niangalie, sina mume lakini hebu cheki, hebu niangalie mwanzo, sina mume lakini cheki vitu nilivyo navyo.
Hata hujui utamu wa mapenzi ni nini.
We mwenye mume huna, mimi mwanzo sister. Nikome.
Hello, sister.
Lakini wewe shemeji, mbona hata siku moja sijai kuona na girlfriend?
Ah, gharama ndugu yangu, wanawake siku hizi.
Gharama gani?
So unajua tena wanawake lazima umejipanga nini? So wataka kula, wataka kuvaa, mafuta.
Kwani wamlisha vyuma? Mbona mimi kakako yanimiliki vizuri mwenyewe na nenepa haya?
Sasa mimi waona yeye bodaboda afanya kazi, mimi nitafanya.
Kwani huwezi fanya kazi shemeji?
Ah bwana, mimi bado na mambo mengi nifanye tena.
Kushuku ama labda ndipo jonga pange mtungi. Sikuonioni vizuri shemeji yangu.
Ah, wangu yapanda paka Nissan, acha mtungi.
Basi nimfanyie mambo mimi na boy kwa muda mkitoka nyote nabaki peke yangu.
Ah, sina nakwambia, unajua kila kitu change na time, umeelewa?
Tushakuwa.
Siwezi amka tu haraka haraka taka kuoa. Unajua mimi sioi kwa sababu ya sifa. Eh, na kwa sababu ya upendo, lazima nijipange. Mfano wake ni hao asubuhi, saa 6 jioni. Hizo vitu sikia hivyo hivyo kila siku.
Nini wanaonyesha nini bro? Nini wafanya ndugu yangu? Yaani wewe ni wakufanya kitu kama hicho mbele yangu tena ndani ya nyumba yangu. Wanaonyesha nini ndugu yangu? Mambo hayo mimi nafanya onyeshwe na watu wengine sio wewe. Wao wakunifanyia mimi hivyo. Wewe wakunifanyia mimi hivyo. Mimi wewe damu yangu.